Kauli zinazotamkwa kama hizi za kwamba wanakwenda kuamua hatima ya taifa la Tanzania na kwamba wapo serious sana, kama ambavyo vijana wa Kenya walijitambua na kuata uteja wa serikali, na taarifa zingine zilizopo ni viashiria tosha kuwa malengo yao sio ya kwenda kuadhimisha siku ya vijana duniani, bali ni kuanzisha na kufanya vurugu ili kusababisha uvunjifu wa amani nchini. Kufuatia kauli hizo na matamko mbalimbali yanayotolewa na viongozi hao, jeshi la polisi nchini limeamua kupiga marufuku maandamano na mikusanyiko ya aina yoyote ile ndani au nje inayotaka kufanyika kwa mwamvuli wa kuadhimisha siku ya vijana duniani, inalenga uvunjifu wa amani mkoa wa Mbeya na maeneo mengine yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la Polisi nchini linatoa onyo kali na katazo kwa mtu au kikundi cha watu kinachojipanga kufanya maandamano na mikusanyiko kuacha mara moja, kwani jeshi la polisi lipo imara, limejipanga vizuri kuhakikisha ulinzi, usalama, amani na utulivu vinatawala nchini, na lipo tayari kuzuia na kupambana na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, na halitasita kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria kwa mtu yeyote atakayekiuka katazo hili ama kikundi chochote kile kitakacho kaidi au kukiuka katazo hili. Naomba nirudie na kwa msisitizo kwamba jeshi la polisi tumepiga marufuku maandamano na mikusanyiko yoyote ile, iwe ya nje iwe ya ndani, kwa sababu kauli zao na matamko yao yako bayana kwamba yanaashiria uvunjifu wa amani, yanaashiria kufanyika kwa vurugu, yanaashiria kufanya vitendo ambavyo ni vya ukiukwaji wa sheria. Wanasema kwamba kule Kenya wenzao walifanya yale waliyofanya, sasa wanataka kuchagiza na huku yafanye kama yale. Sasa wasithubutu na wasijaribu hata kidogo. Naposema tutachukua hatua kali, ni kweli yeyote yule atakayejaribu na atakayethubutu kufanya hivyo tutamshughulikia vizuri kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi la Tanzania liko imara, na tunaposema ni marufuku, tena iwe ni marufuku ya herufi kubwa. Kwa wale ambao wanatoka mikoa mingine kuja Mbeya kama ambavyo wamehamasishwa, ninawashauri na kuelekeza kwamba wafute safari hizo kwa anayekuja kwa ajili ya kuja kufanya maadhimisho haya au kuungana kwenye hili walikuwa wanahamasishwa. Na inawezekana wanafikia sasa kuota mbao kwa kuona kwamba huko nyuma wamekuwa na mikutano na maandamano na tumekuwa tukiwapeleka pamoja na kufanya mambo mengine hovyo hovyo, lakini tulikuwa tunaendelea kuwavumilia. Lakini kwa hili napenda nitangazie umma kwamba jeshi la polisi halitavumilia na halitasita kumshughulikia mtu yoyote kwa nguvu zozote zile kwa mujibu wa sheria, anayejaribu, anayefikiria kuhatarisha amani ya nchi hii kwa kuigiza yaliyokuwa yanafanyika nchi jirani.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, Yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.